أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Durusul Muhimmati Lil'ammati Al-Umma, ambacho kitabu hicho matini yake ameandika Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, na akisherehesha Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahullahu ta'ala. Na katika darsa iliyomalizika tulimaliza sura inayosema Qul a'udhu birabbil falaq, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu tunaingia katika suratu Nas, sura Qul a'udhu birabbin nas. Katika kuangalia yale maelezo na taalikati ambazo shekhe amezitoa kuhusiana na sura hiyo, nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Qul, sema Muhammad, a'udhu birabbin nas, najilinda kwa Mola wa watu. Na alkalimatu nas tashtamilu al-insa wal jinn, tamko annas linakusanya majini na watu, kwa maana annasu ni tamko ambalo limekusanya majini na watu, isipokuwa itakapokuja karina ambayo ikabainisha na ikavua kwamba hapo annas inakusudiwa ni binadamu, kama ambavyo ilivyokuja mwisho wa sura hiyo. Maliki nnas, mfalme wa watu. Ilahi nnas, mwabudiwa wa watu. Min sharri alwaswasi, kutokana na shari ya yule mwenye kutia waswas, alkhannas, mwenye kurejea nyuma, kwa maana mwenye kurejea nyuma na kukimbia pale ambapo Allah anapotajwa na mja. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia waswasi fi suduri nnas, katika vifua vya watu. Minal jinnati wan nas, kutokana na majini na watu. Kwa maana hapo imekuja minal jinnati wan nas, kutokana na majini na watu. Kwa hiyo annasu tayari shakuwa kinachokusudiwa hapo ni watu wale binadamu, kwa sababu imekuja kuvuliwa majini kutoka katika tamko la annas, au ingesema minal insi wan nas, maana yake katika binadamu na watu, kiwemo majini na binadamu, lakini kwamba wamevuliwa majini kutoka katika tamko la annas. Anasema shekhe, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas. Hadha ta'awudh billahi subhanahu wa ta'ala, huku ni kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ulinzi kwake yeye. Bidhikri rububiyatihi, kwa kutaja ule ulezi wake na uumbaji wake wa kuumba kila kitu.
Wa uluhiyatihi, na vile vile kutaja ule uabudiwa wake, wa mulkihi, na ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ya'lu wala yu'la alayhi, ufalme ambao unakaa juu wala hukaliwi juu. Wa hadhihi al-asma'u thalathatu, na haya majina matatu, Rabbun nas, Mola mlezi na muumbaji wa watu, Maliki nas, mfalme wa watu, Ilahi nas au ilahu nas, mwabudiwa wa watu. Marrat maana, majina hayo yalikushapita pamoja na sisi, fi fatihati alkitab, katika suratul Fatiha, haithu waradat, pale ambapo ilipokuwa imekuja, fi maqami thanai ala Allah, katika kisimamo cha kusifu kumsifu Allah, au katika ile sehemu ya kumsifu Allah azza wa jalla. Wa fi khatimati alkitab, na vile vile imekuja mwisho wa kitabu, maana katika ufunguzi wa kitabu yamekuja majina hayo katika suratul Fatiha, ambayo ukifungua mwanzo wa msahafu, sura inayoanza mwanzo ni sura hiyo, suratul Fatiha, imekuja majina hayo. Wa fi khatimati alkitab, na katika kuhitimisha kitabu, mwisho wa kitabu, kiangalia mwisho wa msahafu, sura ya mwisho ni Qul a'udhu birabbin nas katika msahafu. Waradat, imekuja isti'adhatan bihi, hali ya kutaka ulinzi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa itisaman bihi, na kutaka hifadhi kwake yeye Allah jalla fi ulahu, min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari za yule mwenye kutia wasiwasi tena mwenye kurudi nyuma. Wa huwa shaitanu, naye ni shaitani. Dhukira bihadhaini alwasfaini, shaitani ametajwa kwa sifa mbili hizi. Sifa ya mwanzo ambayo shetani alikuwa ametajwa nayo, alwaswas alladhi ni yule ambaye, ai maana yake alladhi ni yule ambaye yulqi alwaswasa fi sudur, anatia waswasi katika vifua vya watu. Shetani anatia nini? Anatia wasiwasi katika vifua vya watu. Ukijiona una wasiwasi, basi fahamu kwamba wasiwasi huo unatokana na shetani alayhi la'natun min Allah. Wasiwasi mara nyingi sana anautia shetani, pengine anakujia kidogo kidogo, yani anaanza kutilia wasiwasi kwamba wale waliokaa pale wanakuzungumza wewe, wale waliokaa pale wanapanga mikakati dhidi yako, wale waliokaa pale wanafanya hichi na hichi. Anakutia wasiwasi, anakuingizia wasiwasi, anakuingizia wasiwasi mpaka ule wasiwasi sasa unakuwa ni mkubwa sana. Ukishakuwa ni mkubwa ule wasiwasi ule, sasa yanakuwa ni maradhi kabisa, yanakuwa ni maradhi kabisa, na mja huyo anakuwa tayari shetani kashamweza. Kwa hiyo katika sifa zake kubwa shetani ambazo anazifanya kwa waja wa Allah ni kuwatilia wasiwasi. Na mja anapokosa kuwa na adhkari za asubuhi na jioni na sehemu nyinginezo ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amefahamisha zile adhkari zake, basi wasiwasi wake unakuwa ni mkubwa sana shetani. Al-Khannas vile vile akatajwa kwa sifa ya Al-Khannas, kwa maana mwenye kurudi nyuma na kukimbia. Ai maana yake alladhi, shetani ambaye idha dhukira Allahu azza wa jalla, anapotajwa Allah azza wa jalla, khanasa, hurudi nyuma, maanake hujitenga, wantarada, na hukimbia, kwa maana hufukuzika, akawa amekimbia yuko mbali, wabtaada anil insan, na akajiweka mbali na mwanadamu huyo. Kwa maana mwanadamu akiwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi shetani intarada, hukimbia, yani hufukuzika yale maeneo pale, huondoka katika yale maeneo. Na anafahamu shetani kwamba katika silaha ambayo ilikuwa kubwa sana mwanadamu aliyopewa ni dhikrullah. Na ndio maana Allah kwa Qur'an anatuambia istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahu dhikrallah. Shetani amewatawalia wanadamu akasaulisha nini? Akasaulisha utaji wa kumtaja Allah, kwa sababu anajua mwanadamu, anajua shetani akiwa kwamba huyu mwanadamu atakapokuwa yeye ameshikamana na jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi mimi sitoweza kuwa karibu na yeye, nitakuwa mbali na yeye. Na baadhi ya wakati mtu anaweza kusema mimi naleta adhkari za asubuhi na jioni, za kulala, za kuingia msikitini, za kutoka, za kuingia nyumbani, za kutoka, za kuingia chooni, za kutoka, Kivaa nguo, kivua nguo, na sehemu zote ambazo adhkari Mtume sallam alizokuwa amezifahamisha, basi mimi naleta, lakini bado kwamba mimi napandisha mashetani au na matatizo ya kijini na vitu kama hivyo. Sasa vipi wewe unatuambia kwamba mtu akileta adhkari shetani huwa mbali naye? Naam, hayo anasema Mtume sallam, na kabla Mtume Allah ndio ambaye alikuwa ameyasema hayo. Lakini sasa ile hali ambayo mtu alikuwa yuko nayo, ile hali ilitangulia kuwa katika kiwiliwili chake, ile hali ile unamuona mtu anapandisha mashetani, akesha akawa kwamba yeye analeta adhkari, fahamu kwamba ile hali imetangulia kuingia ndani ya mwili wake. Nini maana yake? Maana yake wale majini wametangulia kuingia katika nini? Katika mwili, wakawa wamo. Sasa kule kuleta kwake adhkari, kuleta nini? Kwa hiyo bado wale viumbe hawajapata dozi yao, lakini kila mtu atakapokuwa anaendelea anaendelea, mwisho wale fanya nini? Hutoka, huwa mbali na kiwiliwili kile, kwa sababu anajua hichi kiwiliwili si cha kukikaa tena. Sasa mtu ndo anaona zile shida, na pale mtu anapoleta zile adhkari, basi unakuwa unawaunguza wale na unawaadhibu. Lakini sasa ndo unaona kama shida, unaona kama kitu kinakutambaa, kinakuletea uzito, kumbe yule ndo anapapatua na yeye anafanya manyago ili amradi wewe uache kile, kisha yeye apate kuendelea na lake. Kwa hiyo lakini ikizidi ile nguvu sasa, ile spiritual power ikawa nguvu ya kiroho, yaani nguvu ya kiroho ikawa ni kubwa, ikashinda ile nguvu yake yeye, basi pale ndio fanini ukimbia na kaona kwamba hapa sasa hivi mimi nitakufa. Wa fi hadha alhath, na katika himizo hili, ala muhafadhati ala dhikri llahi, juu ya kuhifadhi ule utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtu atakana ajitahidi katika jambo la kuhifadhi utajo wa Allah. Na baadhi ya watu waliokuwa wao wanajinasibisha na sunna mwanzoni kabisa, sio zama hizi, zama hizi watu wanafahamu, lakini mwanzoni hususan wale ansari sunna, akionekana labda mtu amekaa asubuhi baada ya swala asubuhi analeta adhkari au jioni analeta adhkari, sasa jamaa na mambo ya kisufi yule jamaa na mambo ya sufi nani, yule sufi, kumbe ni mtu wa sunna, lakini sema sufi kwa sababu amepata faragha kukaa akawa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walikuwa watu sampuli kama hiyo. Mimi nilikuwa naambia watu wa jazba, kwa sababu wafahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafahamu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wao wenyewe wanajinasibisha na sunna, hali ya kuwa sunna iko mbali na wao, kwa sababu lau kwamba ingelikuwa anajua mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande huo, Mtume alikuwa akikaa asubuhi baada ya swala asubuhi akileta adhkari na haondoki katika musalla wake hata tatlu ash-shams, mpaka jua linafanya linachomoza. Wa idha tala'at qamat, na linapochomoza jua basi Mtume ndio anafanya anasimama. Wakanu yatahaddathuna, na masahaba walikuwa wakizungumza, fayakhudhuna fil jahiliya, wakichukua mambo yale zama za kijinga. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shamaliza adhkari, wakawa wanazungumza masahaba na Mtume anawasikia katika yale mazungumzo yao, wanachukua mambo ya zama za kijahilia ambayo walikuwa wameyafanya kipindi hicho. Kipindi kile bana nilitengeneza Mungu wangu watende iliposijaa kamnyukwa mdomo nini mkono kamla. Kwa hiyo wakawa fayadhakuna wa yatabassam, wao wakawa wanacheka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya nini? Akawa anatabasamu. Hadithi ipo katika Sahihi Muslim kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa baada ya swala asubuhi mpaka linachomoza jua ndo ananyanyuka katika kutoka katika ule musalla wake. Sasa huo sufi uko wapi? Kama sufi kwa namna hii, basi sufi wa mwanzo ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wafahamu mwenendo wa Mtume, bali masufi wana mambo yao ambayo yalikuwa sio yako kinyume na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kuleta adhkari sio usufi. Kuleta adhkari ni jambo ambalo kwa la sawa, lakini itazingatiwa kwamba hizo adhkari unazozileta ni zile ambazo alifundisha Mtume, tena katika namna ambayo alifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna dhalika a'dhamu waqin, na kwamba jambo hilo ni kinga ambayo ilikuwa kubwa sana lilabdi, kwa mja, mina shaitani rajim, kutokana na shetani ambaye alikuwa amefukuzwa katika rehema za Allah. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ay maana yake yulqi alwaswasa, anaingiza wasiwasi, wa shurura, na kuingiza shari, fi suduri nnas, katika vifua vya watu, min alafkari radia, kutokana na fikra ambazo zilizokuwa mbaya.
Radia bimaana qabiha, zilizokuwa mbaya fikra hizo, basi mtu anafanya nini? Anaingiziwa na shetani. Kwa hiyo mtu akijiona kwamba yeye ana fikra mbaya potofu potofu, basi afahamu kwamba hizo fikra ni za kishetani, alaihi la'natu min Allah. Maana yake baadhi ya kati shetani akiwa anapata nguvu katika akili za mwanadamu na katika kiwiliwili chake, basi humletea fikra kwamba yeye avue nguo zote akishakimbie mbio, na watu wanamuona hali ya kuwa amevua nguo zote. Kwa hiyo fikra hizo zinafanya nini? Zinamjia, na mtu yuko tayari kuyafanya hayo kwamba avue nguo zote akishakimbie mbio. Na baadhi ya kati zinamjia fikra kwamba yeye akakae na wanawake. Hizo ni fikra za kishetani, akae katikati ya wanawake kisha baadaye apige stori nao, na akiwa ni mwanamume peke yake, au akae na mwanamke faragha apige na stori, na yeye alisema mimi bana shoga zangu wanawake bana, mimi si shoga zangu wanaume, yeye ni mwanamume. Lakini sasa hizi ni fikra za kishetani. Na baadhi ya kati shetani humjia na fikra kwamba za kukaa faragha peke yake, yani akakaa faragha peke yake, ima katika sehemu za giza au katika sehemu ambazo yuko peke yake tu, hataki kuchanganyika na watu. Hizi vile vile ni fikra za kishetani. Kadhalika baadhi ya kati shetani humjia na fikra ambazo za kuwa apige kelele, yaani humjia kwamba apige kelele. Hizi ni fikra za kishetani. Baadhi ya kati shetani humjia na fikra za kwamba alie peke yake, na akionekana hivi analia, basi asema jamaa, sijui ucha Mungu umemjia au vipi? Kumbe zile ni fikra za shetani, na anamfanyisha vile analia ni anamfanyisha vile aliye ni shetani. Na baadhi ya kati humjia na fikra acheke tu peke yake, anaonekana anacheka tu. Hizi ni fikra za kishetani vile vile ambazo zinamjia mtu huyo. Na baadhi ya kati shetani humjia na fikra ajipige mabao yeye mwenyewe. Hizi vile vile ni fikra za kishetani ambazo zinafanya awe katika hali kama hiyo. Na baadhi ya kati humjia fikra kwamba mtu akaibe. Hizi vile vile ni fikra za kishetani. Na baadhi ya kati humjia fikra kwamba yeye apige bodi. Hizi vile vile ni fikra za kishetani. Kila fikra ambazo ni mbaya ni fikra za kishetani na humjia katika hali kama hiyo. Na baadhi ya kati ikiwa shetani amezidi zaidi, humjia fikra, humletea fikra za kwamba ende kanisani na yeye ni Muislamu, basi anatoka anakwenda wapi? Anakwenda kanisani na hali ya kwa yeye ni Muislamu. Na baadhi ya kati humjia fikra kwamba huu ulimwengu hakuna mwendeshaji, yani ni nature tu, basi afahamu kwamba hizi ni fikra za kishetani, wala sio fikra za nani, sio fikra za kwake yeye mwenyewe kama yeye binadamu. Wala aqaidi alfasida, na vile vile itikadi ambazo zilizokuwa mbovu mbaya, kwa maana itikadi ambazo zilikuwa mbaya, fasid, zilizokuwa zimefisidika, basi humjia na mawazo hayo na fikra hizo, hatimaye akafikia pahala sasa na yeye akaanzisha grupu, akasema kwamba sisi misingi yetu ya grupu letu ni hii. Kwa hiyo akamwe shetani anamfunulia wahi wa kishetani ule. Kwa hiyo yeye ndo akahesabika kwamba ni kiongozi. Kwa hiyo akawa kila alilomjia kichwani analiandika pale kwamba sisi tutakuwa tunaitakidi hivi, tutakuwa misingi yetu ni hii, ni misingi yetu ni hii. Na hayo mapote yote unakuta kwamba imepotea kina Murji'a, kina Mu'tazila, kina Jahmia, wote hao shetani amewachezea na wakachezeleka, wakaja na mafikira hayo, wakaja na itikadi hizo ambazo kwa kinyume na itikadi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na matokeo yake wakawa wamepotea. Wal maani alkhabitha, na vile vile maana ambazo zilikuwa mbaya. Kwa hiyo shetani huwa anakuja na vitu hivi, minal jinnati wan nas, kutokana majini na watu. Ai, maana yake anna alwaswasa, hakika wasiwasi, kama yakunu minal jinni yakunu minal insi aidan, kama vile ambavyo huwa wasiwasi unavyotokana na majini, na vile vile wasiwasi unatokana na nani? Unatokana na binadamu vile vile. Kama shetani anapotia wasiwasi katika mashetani ya kijini, basi fahamu kwamba vile vile wapo binadamu vile vile wanatia wasiwasi. Sasa wewe muhimu ushikamane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameelekeza waja wake wayashike. Miongoni mwa hayo hizi sura Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na qul huwallahu. Hizi ni sura ambazo mtu atakapozisoma asubuhi basi zinamtoshelezesha mpaka jioni, na akizisoma jioni zinamtoshelezesha mpaka asubuhi yake, kwa maana ni sura ambazo zilizokuwa muhimu sana.
Mja afanye nini? Mja azisome sura hizo. Na tulisema katika darasa iliyopita basi kwamba pia unaruhusika kwamba sura hizo ukaweka mikono yako hivyo, kisha baadaye ukazisoma, ukapuliza, ukajipaka mwili mzima asubuhi, jioni na wakati wa kulala, kwa sababu ni sura ambazo mtu akizisoma, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba zinamtosha mtu huyo kuwa kumwekea ulinzi na kumweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Walhasil, na kiufupi, anna almuslima, hakika muislamu, matlubun, muislamu anatakiwa, minhu, kutokana na jambo hilo la kujiwekea hifadhi, ayuna bifahmi maani kalami llah, au kupitia maneno hayo ya Allah kutilia umuhimu. Ayuna kitendo una, ayuna bifahmi kalami llahi, yani kutilia umuhimu na kupeleka ule ushirikaji wake mkubwa katika kufahamu maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakfi alawam, na inatosha wale watu wa kawaida, an yahfadhu hadhihi suwar, kuzihifadhi sura hizi, Al-Fatiha, yani kuhifadhi suratul Fatiha, thumma min az-zalzala, kisha kutoka katika suratu Zalzala ila Nas, mpaka kufikia suratu Nas, kwa maana zihifadhi sura hizo. Wayunau, na vile vile watilie umuhimu bimurajaati maaniha, katika kurejea zile maana zake, wa maarifati dalalatiha, na kufahamu dalili zake, maana yake kufahamu yale ambayo yanajulishwa juu yake, hata takuna tilawatuhum laha, mpaka iwe kile kisomo chao kwa sura hizo, fi kulli marra, katika kila mara, an fahmin, kiwe kinatokana na kufahamu nini mtu anachokisoma, watadabburi, na vile vile kitokana na mazingatio, wa aqli lilkhitabi, na vile vile kufahamu yale ambayo yanazungumzwa. Khitab maana yake yale masemezo yanasemezwa katika sura ile na mazungumzo yanazungumzwa katika sura ile ambayo yeye anasoma. Kwa hiyo hapo mtu huyo anakuwa yeye anafikia katika pahala ambapo alipokuwa pazuri, na hata swala yake atakuwa ni mwenye kuizingatia vizuri na ipasavyo, na atakuwa amefikia katika level ambayo ilikuwa ni nzuri sana, na hata ule wasiwasi wa shetani unakuwa ni mdogo ikiwa wewe unasoma kitu kwa kukijua maana yake na kwa kuzingatia. Na wengi wa watu huwa wanatoka katika swala na hali ya kuwa wamo ndani ya swala kimawazo na kifikra, ni kwa sababu yeye anasoma lakini hakijui kile ambacho anachokisoma maana yake ni nini. Kwa hiyo mtu anasoma sura Fatiha lakini hajui maana yake ni nini. Anasoma qul huwallahu lakini hajui maana yake ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku huyo mja anatoka katika ile swala yake hali ya kuwa hakuna chochote ambacho alichokuwa yeye amewaidhika nacho. Swala ameswali na amemaliza, lakini hajui kwamba yeye labda ameongezeka kiwango gani kiimani na kiusafi katika kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kwa sababu hakuwa ni mwenye kuzingatia yale ambayo alikuwa akiyafanya ndani ya ile swala yake. Kwa hiyo hizi ni sura ambazo zilikuwa muhimu sana, ni sura ambazo zilikuwa muhimu sana, mja ajitahidi kwa siku zisimpite kuzisoma sura hizi, na hasa hizi ambazo tulikuwa tumezielezea mwisho katika upande wa kujiwekea ulinzi. Wanadamu siku zote wao ni wenye kufanyiwa adui, na uadui huo ulianza tangu mwanadamu anapoumbwa. Alipoumbwa mwanadamu alianza kufanyiwa adui. Nani alianza kufanyiwa adui? Ibilisi alayhi la'natun min Allah. Yeye huyu ndo alianza uadui tangu binadamu anaumbwa. Kwa hiyo akaanza kumfanyia adui, akafanywa adui, akafanywa adui, na hata alipoambiwa kwamba msujudie akakataa, na akafanya vitimbi mpaka akamtoa kutoka katika nini? Kutoka katika pepo, kuonyesha kwamba binadamu yupo katika uadui ambao unaendelea baina yake yeye na nani? Na shetani. Sasa usimpe fursa shetani, usimpe mwanya shetani akakuchezea, si kuamka kwako asubuhi, si wakati wa usiku, si muda wote ule, kwamba wewe jitahidi kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Na watu wengi wanapatikana na shetani katika muda wakati wa kulala. Wengi wa watu wakati wa kulala huwa wanajilalia tu, hawana adhkari zozote wanazosoma, hawana dua yoyote ambayo wanasoma. Mtu yeye analala kama msekula, Anapitia physics yake, physics analala nayo, kama kishazi analala na kishazi, kama sijui chemistry analala chemistry, kama biology analala biology, anakamua mpaka usingizi unamchukua hapo hapo. Na kama si mtu ambaye kisekula, labda sekula kashaiacha, basi hapo inawezekana labda yuko na rafiki yake au yuko na ahli yake, wanapiga story na hawamizani katika jambo la kusoma dua mpaka usingizi wote unafanya nini? Unawachukua. Ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa, ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani, bali inatakikana nyinyi kama mnataka kupiga story, kwanza someni dua, na miongoni mwa dua hizo ni kuzisoma sura hizi, kisha baadaye mkajipulizia katika mwili mzima, kisha baadaye tena mtaendelea na mazungumzo yenu. Kama mpo kwenye kitanda pale mtaendelea mazungumzo yenu, au kama mtu yeye yuko peke yake bechula, au kwamba sio bechula lakini kashaoa lakini hayuko na mke wake kwa siku ile, au yuko katika sehemu tu amefika mara moja, basi yeye utafuta simu akapiga naye story, ima akamtafuta mtu simu, na inawezekana hata akakupigia hata wewe yani, au akampigia mtu yote, akamtafuta mtu yote, anajua mtu fulani sasa hivi hajalala, na akaona kwamba nini dakika zake baada ya asubuhi zinachukuliwa. Kwa hiyo inawezekana akapiga simu nakusalimia tu, mimi najua siku nyingi. Sasa usiku saa 4, saa 5, yani hizo ni hali ambazo watu wako nazo. Atamtafuta yule, atamtafuta yule, atamtafuta yule, anampigia simu, anampigia simu yule na yule, vipi Faruki hapo sasa hivi shafunga mlango? Sasa hivi shafunga mlango yeye. Basi nasalimia tu. Haya, simefahamu. Sasa hayo ni mambo ambayo watu wako nayo, hayo ni mambo ambayo watu wako nayo. Na mwingine atachezea simu hapo, message kadha kadha, mpaka usingizi utafanya nini? Utamchukua hapo hapo. Sasa ni katika mambo ambayo kwa kweli shetani tunawapa mianya mikubwa sana. Kwa hiyo shetani huwa anakuja akishakuona kile kiwiliwili kiko kitupu, hakina kinga yoyote ile, basi anakuja pale, cha mwanzo anachokifanya anatoa dela lake la siri katika sehemu ya mbele, kisha kumwagia kojo. Krrr, anamwaga lile kojo. Sasa kuna baadhi ya watu wakilala vile vile huwa anaweka mdomo wazi. Yaani analala katika hali kama hii, mdomo anaweka wazi vile, usingizi unamchukua. Maana yake kwamba katika zitu za pua na huu mdomoni mimina. Yaani anamwambia yule shetani kwamba mimina na huu mdomoni. Kwa hiyo shetani yule tena yeye anamimina lile kojo lake, na ule mkojo unakuwa si mkojo bidhati, unakuwa nini? Ni uchawi, ni uchafu ambao anakuachia katika kiwiliwili chako. Kadhalika vile vile anajisaidia haja kubwa katika mwili wako. Sasa wewe mwili ukiuacha katika hali ambayo hauna kinga yoyote, basi ndio hapo shetani anakufanyia manyago haya na yale, na baadhi ya kati huachia mizinga katika mwili wako, yaani kwamba ule upepo ule anauachia katika mwili wako. Sasa wewe unajisikia kama kichomi kimepita hivi, kumbe ni jini yule. Na hata ule wakati ambapo inasoma adhana, Mtume sallallahu alayhi wasallam majini wale wanaposoma adhana wanatoka mbio na wanaachia nini? Wanaachia mizinga yao yale dhurabu, yaani kwamba ule upepo ule mizinga ile wanaiachia. Sasa akipata kiwiliwili kilichokuwa kitupu anaweza akajificha mle katika kiwiliwili kisha akaachia mizinga humo. Sasa wewe kiwiliwili chako umekiacha kitupu kwamba kichezewe na nani? Kichezewe na majini. Sasa ukikiachia kitupu kinachezewa na majini, ndio kuna manyago mengi yanakuwa yanatokezea katika kiwiliwili. Kwa hiyo muda ule wa kulala ni muda ambao ulikuwa muhimu sana kwamba mtu asizembee, asikubali kabisa kuchezewa na majini. Na haishii hapo tu kwamba majini ukifika muda wa kulala kwamba wanaachia upepo tu au kwamba wanakojolea tu au kwamba wanajisaidia katika mwili wako, haishii hapo, bali ikiwa ni jini ni mshenzi, na yeye ni jini ambaye alikuwa anafanya vitendo vya kaumu Luti kama vile binadamu ambavyo walikuwa wengine wanafanya vitendo vya kaumu Luti. Kwa hiyo jini yule anakuja sasa anafanya kitendo cha kaumu Luti, ndio mtu anaonekana anaguna tu usingizini, yaani anaguna, kumbe jini anakuja anafanya kile kitendo, kama vile ambavyo jini akiwa amemtamani mwanamke na mwanamke hakuwa mwenye kuleta adhkari, basi ndio anafanya vitendo hivyo, vitendo vya zinaa, vitendo vilivyokuwa vichafu na vitu kama hivyo. Na mtu ndio kila siku anaona kwamba yeye anafanywa hichi anafanywa hichi, kama mtu mmoja ambaye alikuwa ameona hayo, lakini hayo taeleza baada ya adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, kwa hiyo tujitahidini katika jambo la kuleta adhkari, kwa sababu ni mambo ambayo yanamfanya mtu awe mbali sana na viumbe wote waliokuwa washari. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye yeye huyu alikuwa ana hali za kijini, na wale majini walikuwa wakimjia na wakifanya naye kitendo kile.
Na asili yake kwamba huyu mtu yeye alikwenda kuwafanyia watu kisomo, lakini si mtu ambaye ameshikamana na adhkari wala hakuwa kwamba yeye ni mwenye kusoma lile somo la tiba. Kwa hiyo akasikia kwamba kuna mgonjwa, akaenda kumsomea yule mgonjwa. Sasa yule jini alipokuja kichwani akamwambia, humu unatakana utoke wewe. Akamwambia sasa nikitoka nije kwako? Akamwambia kama una uwezo wa kuja njoo. Yule mwanadamu akaeka nini mikwala ile. Sasa akamwambia sawa. Kwa hiyo yule jini akatoka katika kiwiliwili cha yule mgonjwa, akawa kila usiku kenda basi anakwenda kumfanyia kitendo cha liwati yule mtibabu. Simefahamu, yule ambaye alikuwa anasoma Qur'ani yule alikwenda kumfanyia Qur'ani, alienda kusomea Qur'ani, alikwenda kumsomea tiba yule mgonjwa yule. Sasa yeye si mtu ambaye wa kinga yoyote ile, wala si mtu wa kujielekeza kwa Allah, hana askari yoyote na hana jambo hilo. Amemaliza kusoma Qur'an, anajua kusoma Qur'ani, kwa hiyo kaitwa akasomea, akaenda kusomea. Kwa hiyo ikawa sasa usiku, kila siku anafanywa kitendo cha liwati. Mwanzo alibana kimya, lakini mwisho uzalendo ukawa umefanya nini? Ukawa umemshinda. Kabidi wakusanye mastazi wenzake wa chuoni wa madrasa, kaambia jamani, mimi mwenzenu kila usiku ikifika kuna hichi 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 kinakuwa kinatokezea na vitu kama hivyo. Sasa ilikuwa kwamba nahitaji msaada wenu na vitu kama hivyo. Wakati anazungumza yale, na yule jini alikuwepo pale, yule ambaye alikuwa anamfanyia kitendo kile alikuwepo. Kwa hiyo wale wakapanga siku za kuja kumfanyia kisomo mwenzi wao ili aondokane na epukane na yale matatizo. Lakini na jini naye akafanya vitimbi vyake. Kabla ya kufika siku ile, naye akawaarifu wenzake kwamba jamani, nyinyi nina kazi naifanya, lakini kazi sasa sitaki kwamba nifanye peke yangu, nataka leo tuifanye sote. Simefahamu. Kwa hiyo kama wale walipanga Jumamosi, yeye kabla ya Jumamosi, yani Alhamisi, Jumaa, ndo akawa akaialika timu yake. Kwa hiyo ilikuwa akitoka jini huyu anaingia jini huyu, akitoka jini huyu anaingia jini huyu, mpaka yule mtu akafa. Yule mtu akafa nini? Akafariki. Sasa mtu anapoacha yale ambayo ya kujielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawa si mtu wa kuleta adhkari, si mtu wa kinga na vitu kama hivyo, basi majini wanamuingia yule binadamu na anamfanyia mambo ambayo ya kumfanyia, mpaka inafikia pahala sasa yule binadamu heshima yake inatoweka kidogo kidogo, ile heshima inatoweka kwa sababu majini wakija wakifanya vile vitu, wanafanya vitu ambavyo kumtoa heshima yule. Ndio unakuta wanawake wanakimbia, nguo zote amezivua mwanamke, baadhi ya kati hata mwanamme, yani akija yule jini nguo zote amezivua, au anaweza kufanya mambo mbele ya watu hapo hali ya kuwa hana nguo zote. Na kama mtu mmoja vile vile ambaye yeye aliingiwa na majini, mtu mzima mwanamme ambaye alikuwa anaheshimika pale, akaonekana kwamba yeye anazunguka pale na vitu kama hivyo, kumbe wale majini aliwaridhia yeye, akawa kwamba amekubaliana na yale ambayo walikuwa wale majini wanayataka. Kwa hiyo wakafunga naye mkataba, walifunga naye mkataba kwamba kile ikifika kipindi fulani awe anachinjia mbuzi. Sasa ikafika kile kipindi hajachinjia mbuzi, ndio akamfanyia manyago kama hayo, manyago hayo ya kumvua nguo zote, akisha kaa anaonekana pale mtaani anafanya mambo ya kipumbavu, mambo ambayo yalikuwa ya mtu ambaye kama hana akili, hali ya kuwa ni mtu ambaye ana akili zake timamu. Kwa hiyo majini ni viumbe ambao walikuwa baya sana, ni viumbe ambao walikuwa shari sana, wale ambao walikuwa wamemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anatakana kwamba jitahidi kudumu na azkari, kadhalika vile vile kudumu na udhu, kwamba udhu mtu ajitahidi awe anadumu nao, sio kwamba akitaka kuswali tu kwamba yeye ili awe na udhu basi ni wakati wa kuswali, la, bali kila wakati jitahidi kuwa na udhu. Ukiwa na udhu basi malaika wanakuwa pamoja na wewe. Maana ya kuwa pamoja na malaika, viumbe wengine wanakuwa mbali na wewe. Kisha baadaye wewe unatakana kwamba vile vile udumu na zile adhkari, na miongoni mwa adhkari na dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezifahamisha ni hizi sura: qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Utaziona ni sura ndogo hizi, lakini sura ambazo zilizokuwa kwamba zina maana kubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kawataka umati wake kwamba watu wajihimize nazo kuzisoma asubuhi na jioni, kwa maana ukizisoma asubuhi na jioni unakuwa katika hifadhi ambayo ilikuwa kubwa sana. Usidharau kabisa kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tufikieni hapo, tutakuja kuondokea ad-darsu thani, somo la pili biidhnillahi tabaraka wa taala.
Wallahu a'lam.